Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba mwanamume mmoja ambaye alimuuzia nyumba yake mtu ambaye alibainika kuwa ni mwenye orodha ya watu ambao wanatafutwa sana na FBI amesema kuwa hilo lilikuwa ni eneo ambalo linafaa ikiwa angetaka kujificha. Douglas Address Santiago alilipa paundi takribani 425,000 kwa ajili ya nyumba hiyo karibu na Lawrence kaskazini mwa Wales mnamo Agosti 2023 akitumia jina la Danny Webby. Siku ya Jumatatu, Bwana Santiago ambaye kitita cha takribani dola 250,000, euro takribani 199,000 ambazo zilitangazwa kwa atakayefanikisha kutoa taarifa yake, alikamatwa huko Maine baada ya miaka 21 ya kukimbia kufuatia mlipuko miwili huko San Francisco mnamo 2003 ambayo alishukiwa kuhusika. Alifurahi sana kwa sababu kulikuwa na msitu mkubwa nyuma ya nyumba. Alikuwa akiendesha baskeli yake na hivyo ndivyo ilimuuzia, alisema Alex Evans. Anasema kwamba ilionekana kama ni mahali pazuri pa kujificha alipopataka, lakini alitaka kwa sababu zake nyingine, aliambia BBC. Anasema kwamba Maenani anakaa nje kidogo na mtaa A470, mojawapo ya barabara kuu ambazo zinapitia Wales kaskazini, kama maili 10 hivi, kilomita 16 kutoka Cornwall. Anasema kwamba ni jumuiya ambayo inasambaa yenye mashamba pamoja na nyumba ndogo ambazo zilitengwa, nyingi ambazo sasa ni nyumba ambazo zinatumika nyakati za mapumziko ya likizo. Hakuna duka au baa ya kijiji. Makazi mengi ambayo yanapishana nayo katika njia ya kwenda Ribbles Code yanaonekana kuwa ni nyumba ambazo zinatumika nyakati ya likizo tu. Majirani wawili kati ya wale ambao wanaishi karibu na makazi hayo waliripoti kumwona mara chache au kutoonana naye kabisa na mwanamume ambaye amekuwa akisakwa kwa miaka 20. Mmoja alitambua gari jeusi la Citroen ambalo liliegeshwa karibu na kuwa ni mali ya Santiago, wala hakuonekana kuwa na wasiwasi au na mawasiliano yoyote ya moja kwa moja naye. Nyumba ambayo inazungumziwa ni nyeupe iliyo na baraza yenye mandhari ya kuvutia ya vilima na bustani ambayo imetunzwa vizuri. Wakati BBC ilipotembelea, lundo la funguo zilikuwa zikining'inia katika kufuli la mlango wa kioo kwa ndani, huku wanasema sufuria pamoja na vyombo vilikuwa vimetawanywa juu ya sinki la jikoni. Unakaribishwa na ujumbe wa chaki kwenye ubao unapotembea kwenye njia ya bustani ambayo imeachwa na watu wa Benin zaidi mwaka mmoja uliopita na familia ya watu wanne ambao waliishi hapo awali. Inaonekana kwamba Bwana Santiago hakuwa na haraka ya kufanya mahali pale pawe pake. Ndani tu ya mlango, jozi ya visima vizito vimeonekana vikiwa vimetelekezwa kati ya rundo dogo la nguo. Anakuambia nguzo ambayo haijafunguliwa na zana za hali ya juu. Dalili zote ni kwamba hii ilikuwa ni nyumba ambayo kwa mujibu wa upelelezi iliachwa kwa ghafla. Bwana Evans anasema nyumba hiyo ilikuwa kwenye njia yenye shughuli nyingi. Aliongeza kuwa Bwana Santiago alitoa paundi takriban 15,000 zaidi ya bei ambayo ilitakiwa. Siku ya kukagua alitumia muda mwingi kwenye barabara akitazama mandhari pamoja na hivyo ndivyo nilivyomuuzia, Bwana Evans alisema. Aliambia BBC kwamba alifurahia kutumia poli lililo nyuma ya nyumba yake kwa kuendesha baskeli milimani, lakini alifikiri ni ajabu kwamba hakuonekana kwamba kuwa na wasiwasi kuhusu kazi ambayo haijakamilika ya ukarabati wa nyumba iliyoharibiwa na majira ya joto. Bwana Evans alimwelezea Bwana Santiago kama ni mtu mwema, mtulivu ambaye alimwambia kuwa kazi yake ya IT imemleta Wales. Nilidhani yeye ni raia wa Canada na si Marekani, alisema kwamba akimwelezea kuwa anazungumza kwa upole. Aliambia BBC Radio Caprice kwamba alimwona Bwana Santiago kwa takriban dakika 20 siku ambayo alihamia. Hakuwa na haraka na alikuwa ni mtulivu sana wakati wote, na kuongeza majirani hawakuwahi kumwona.
Aligundua kuhusu kukamatwa kwa Bwana Santiago baada ya jirani yake wa zamani kumpigia simu kumwambia taarifa hizo za kushtua. Palikuwa ni mahali pazuri pa kujificha na alivutiwa na mwonekano wa nyumba hiyo, na mwonekano wa siku zijazo hautakuwa ni mzuri hata kidogo. Mshirika wa Bwana Evans, Susan Thomas, alisema kwamba anakumbuka kufanya mazungumzo na Bwana Santiago akimtaja kama ni mpenzi mzuri sana. Aliongeza kwamba ninajua kuwa makazi yake yalikuwa ni hodi wakati huo, nadhani ndivyo alisema. Ilikuwa kama ni kwamba amepata mahali pale, ukipenda nadhani alipapenda kweli. Hata hivyo, alikiri kuwa na mashaka namna wakili wa Bwana Santiago hakuulizia gharama au mahitaji mengine ya kawaida ambayo yalihusika katika ununuzi wa nyumba. Bwana Thomas alisema kwamba alikuwa amepata marafiki katika eneo hilo, ingawa leo asubuhi alizungumza na mwanamke mmoja kwa bahati. Nilisema kwamba kilichotokea katika nyumba yetu, na akasema kwamba ninamjua Danny Webby. Alisema kwamba alikuwa naye katika baa. Mume wake alikuwa ameenda kupanda naye milima. Walitumia muda mwingi pamoja katika miezi michache iliyopita. Ni wazi kwamba alikuwa akishirikiana na kufurahia kwa mazingira. FBI hatimaye walimpata mtu huyo akiishi mwishoni mwa njia ndefu nyembamba. FBI hatimaye ilimpata mtu huyo akiishi mwishoni mwa njia ndefu nyembamba ambayo ilitumiwa na watembea kwa miguu kwenye milima yenye misitu minene ambayo ilielekea katika eneo maarufu kutazama Kaldi na mwonekano mzuri ambao unapatikana kote katika milima hiyo. Maeneo makubwa ya mto Kalis ambayo yanaonekana wazi chini yakielekea katika bahari maili chache kuelekea kaskazini, huku taswira yenye barafu White ikionekana kumetameta kwa mbali. Ni sauti ya magari ambayo inasikika kwa mbali kutoka katika barabara ya A70 hukukumbusha jinsi ulivyo karibu na maisha ya jamii. Hapo zamani ilikuwa ni jumba la ghorofa mbili la Wireless, lakini upanuzi mkubwa wa paa la ghorofa moja iliyozingirwa na baridi ya mwishoni mwa Novemba sasa hutoa eneo kuu la kuishi. Lakini baada ya miaka 20 ya kujificha, makazi yajayo ya Daniel Andres aka Santiago huenda yakawa gerezani. Itakuwa tofauti sana. FBI imemshutumu Bwana Santiago kwa kuwa ni mtu mwenye msimamo mkali kuhusu haki za wanyama ambaye anahusika katika mfululizo wa mashambulio ya mabomu huko San Francisco. Shambulio la kwanza la bomu lilitokea mnamo Agosti 2003 nje ya kituo cha sayansi cha Clinton Hills, California. Bomu la pili lilipatikana katika eneo hilo lakini lililipuka kabla halijatenguliwa. Shirika hilo lilisema kwamba lilibua uwezekano wa kifaa hicho chini ya mwezi mmoja baadaye. Mnamo Septemba 2003, bomu lililipuka nje ya shirika la bidhaa za lishe lililoko Pennsylvania. Alikuwa gaidi wa ndani wa kwanza kabisa kuongezwa katika orodha ya magaidi ambao wanasakwa zaidi na shirika hilo ambalo liliundwa na rais wa wakati huo George W. Bush mnamo Oktoba 2001 kufuatia shambulio la 9/11. Bwana Santiago alionekana katika orodha hiyo pamoja na Osama bin Laden ambaye inaaminika aliongoza mashambulio ya 9/11 na aliuawa na majeshi ya Marekani nchini Pakistani mwaka 2011. Michael J. Hembras, mkurugenzi msaidizi wa FBI kutoka katika kitengo cha kukabiliana na ugaidi, alisema kwamba mshukiwa alifanya vitendo vya kigaidi vilivyopangwa na pengine vilivyokusudia kuua. Kwa mujibu wa ripoti, shirika hilo lilimuona mara ya mwisho mnamo mwaka 2003 wakati maafisa wa FBI walipokuwa karibu katika mji wa San Francisco. Aliegesha gari lake, akashuka kwenye gari lake na kuanza kutembea barabarani, na kama sijakosea aliingia katika kituo cha gari moshi cha Bars, na hivyo ilikuwa ni mara yake ya mwisho kumwona. Afisa wa FBI David Samson alisema ilikuwa ni mnamo wa mwaka wa 2013.